Unajiuliza mbona mpenzi wako kila siku lazima akulize, yaani kila siku lazima akutoe machozi kama kitunguu. Blaza, unajisahau kwamba wewe mwenyewe ulimtongoza msibani. Yaani mwanaume mzima unatongoza msibani, watu tupo bize, tunalia, tunahuzunika, tunaomboleza, yaani tuna majonzi, wewe unatongoza msibani, upo bize, unaomba namba. Blaza, una akili timamu wewe? Unajitambua wewe? Eti we blaza, unajitambua wewe? Hati sisi magenius wenye akili timamu tunatongoza kwenye masherehe au kwenye matamasha ya kiserikali, matamasha ya kidini, matamasha ya wasanii, kwenye mabaa huko tunatongoza, au barabarani tunatongoza, lakini wewe unatongoza msibani. Blaza, si bata ungetongoza kwenye kishene sherehe yote ile, kwenye kipaimara, kwenye send off, kwenye kitchen party, unatongoza msibani. Blaza, una akili timamu wewe? Wewe mwenyewe unajua kabisa watu msibani wanatoa hela, wanatoa lambilambi huku wakiwa na majonzi, hawana furaha, wewe unatongoza. Yaani mwanaume mzima unatongoza msibani. Eh. Blaza, mbona unazingua wewe? Mwanaume unatongoza msibani, msibani unatongoza. Eh. Ha. Au unakuta mtu anatongoza hospitalini karibu na mlango wa mochwari, yaani ICU. Blaza, hivi una akili timamu wewe? Unatongoza hospitalini karibu na mlango wa mochwari, pembeni na ICU, halafu unategemea mdumu mwishi kwa furaha. Mungu ingilia kati, Mungu ingilia kati, maana shetani ameshajidhihirisha, ameshajionyesha mapema. Mungu ingilia kati aise. Hey.